Baada ya huu mwezi wa nane, tunahitaji Mungu aweke mawazo ya wanadamu kwa mahali ambapo ni pasawa. May we be able to reflect goodness of the Lord in our minds as we get in this electionary year. Thank you, Father. Thank you, Alpha and Omega. Baba uinuliwe na Mungu wa mbinguni utukuzwe. Wewe ni Alpha na ni Omega, jina lako liko juu ya majina yote. Asante kwa sababu tunajua nchi yetu iko mikononi mwako. Huenda ikawa wengi walitenda dhambi, lakini Bwana haukosi watu wako uliokomboa kwa damu yako, ili Mungu tukaweze kuzidi kuishi maisha mazuri. Viongozi wakuu wakiwa wamechaguliwa wabaya, ni kwa sababu nchi iko na watu wabaya. Lakini Bwana unapoponya mawazo yetu na akili zetu, Bwana nchi yetu Baba yangu itapona, kwa sababu mfalme wa amani utatupatia viongozi wazuri. Tunakushukuru maana mahali tupo duniani, mahali ulichagulia kukaa kwa kipindi ili tukaweze kuona wema wako. Asante kwa kila roho iliyoingia mahali hapa kwa siku ya maombi. Mwezi wa tano tunaubariki, unapoingia uingie ni mwezi wa baraka, ni mwezi Bwana ambao umefunikwa na utukufu wako, na ni mwezi uliojawa na nguvu zako za ajabu. Alfa na Omega ni jina lako, mwanzo na mwisho. Ukianzisha jambo kwa mwanadamu, Bwana utakamilisha wakati mwanadamu anapojipeana kwako kwa uaminifu. Asante Alfa, asante Omega, asante Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo sote tumeomba hata na kuamini. Amen. God bless you. Mungu awabariki. Naweza kukaa. Leo ni siku ya tatu yetu ya maombi. Nataka kufanya tutangazo wale ambao hawako nitawafahamisha. Ondokeni hapo mlangoni. Ninataka kwa sababu ya wale watu ambao wamekuwa katika safari ya maombi ya kukaa mbele za Mungu kwa kipindi. Ninajua pia ninaamini kwamba nyumba zetu zinataka kumwona Mungu, na ndio maana tunamtafuta Mungu. So kwa njia hiyo we want also, wakati tunaacquire mambo kutoka kwa Mungu, ni vizuri sana tuweze kuyapeleka katika maeneo ya kazi zetu ama maeneo ya nyumba zetu. Hivi ndio inaletanga tu faida, hakuna kitu kingine isipokuwa hiyo. Mungu si Mungu kama hana effect na maisha yako na kumtumia mahali unaenda. Mungu kama tutampata tu kanisani na kurudi nyumbani, tuwe na tabia tofauti na zile tulimwona nazo kanisani, ni afadhali angebaki mbinguni. Haina tofauti kukaa mbinguni na kukaa kanisani, ama amejileta hapa kanisani. Nikisema kanisani, ameleta Kristo ili tuweze kujua jinsi ya kuishi, na tunashindwa kuchukua alafu tuende naye. So haina tofauti ya kukaa huko mahali alikaa na kujileta karibu mahali amejileta na sisi. The only appreciation we have from God is because he has allowed us to access him in knowledge. Tunashukuru kwa sababu ametukubali tuweze kumtambua kwa ufahamu alioleta karibu na sisi. Biblia inasema wakati ule wa kale madhabahu yalikuwa na ya ndani yalikuwa yamejengewa pazia. Na Yesu alipokuwa anakata roho, ile pazia hekalu ilipasuka. The new knowledge, everybody was able to access now the holy place, because the Holy Spirit alipata nafasi sasa aweze kuwa ndani yetu, aweze kuongea about the holiness of God, aweze kuongea about vile Mungu anataka wanadamu waweze kukaa ili waweze kupendezwa na yeye. Na tumekubali sote kwamba kunaye Mungu ambaye alileta Kristo, na tumekubali sote kwamba kunaye Mungu ambaye aliye na Roho wake Mtakatifu, na huyo Roho tukiwa hivi tuna uhakika kabisa ndani yetu anatushuhudia ya kwamba yuko. Ikiwa uko na huo ushuhuda ndani yako ya kwamba unashuhudiwa Mungu ni Baba na alimleta Kristo, na Roho wake anakushuhudia kabisa, hakuna kitu cha kudanganya. Hii ni ishara ya kwamba umeokoka. Na kwa sababu hiyo hauna budi isipokuwa kuweza kuthamini mambo yake, kwa sababu Roho anakufunulia thamani ya mambo ya Mungu kwa ukubwa. Kwa hivyo kama Roho atakufunulia kwa kiwango hicho kikubwa juu ya thamani ya mambo ya Mungu, naamini ya kwamba utamthamini zaidi ya vingine vyote. That's why we are here. We are here so that we can learn more. We are here So that you can be able to understand more about him, so that mkono wake ukazidi kuendelea kujidhihirisha kwetu kwa njia iliyo ya kipekee. So jioni ya leo niko na imani ya kwamba kuwa kwako hapa ni kwa sababu unamjua Mungu ya kwanza, na ya pili unataka kuzidi kuendelea kufanya uhusiano naye wa karibu. That's why you are here. Na uhusiano huo unataka vile umetoka nyumbani umeona kuna mambo hayakukamilika na yani yalikuwa yaweza kuwa yanahitaji empowerment zaidi kwa akili yako. That's why you are here, ili ukienda tena pale uweze kuwa na ability ya kuweza kusuluhisha yale mambo yaliyo katika maisha. Mwanadamu alipotea mara ya kwanza na akaanza kung'ang'ana. Hiyo ndio tunajua, na ndio maana tulijipata tukiwa tayari tuko mahali pa kung'ang'ana. Lakini wakati Yesu alipokuja au watu wanaomchukua Yesu na kutembea katika hizo hatua, tunaona vile ambavyo kuna uungu umekuja kwao, kuna amani imekuja. Ya pili, kuna provision. Biblia inasema ya kwamba naye Mungu aka prove of himself by releasing signs and wonders to those who believe him. Akaanza kuachilia ishara zake kwa wale waliomwamini ili kuprove ya kwamba yuko present kwa wanadamu. Kwa hivyo the fact that Mungu yuko present kwako, hii kuna vitu ambazo zinaandamana na yale ambayo yanadhihirisha kwamba yuko. He is God, but he also shows himself that ako ndani yako kwa njia ya ishara, miujiza na ajabu. Na jioni ya leo nataka uweze kuwa na uhakika sana ndani ya ukubwa wake, maana unaweza kumjua kama Mungu, lakini ukubwa wake ndio unaleta difference kwa maisha yako. Unaweza kujua mtu kama mtu, lakini kama hujui ukamjua Paskali kama pastor, na nije unikaribishe kwa nyumba yako na nikae pale kama mchungaji na tuwe tunaongea, alafu baadaye kuonekane taa zako zimeleta shida na labda ni shida ya wiring, unaweza kuanza kutafuta electrician kwa sababu haujaujua upande wangu mwingine wa kuweza kukusaidia. So knowing me helps you to solve your problems with ease. Kunijua mimi, ule uwezo niko nao unakufanya uweze kusuluhisha shida zako kwa urahisi, lakini ukiignore pande zote ambazo mwanadamu, ukimwona mwanadamu kwa upande mmoja na ukishindwa kuchunguza labda amebeba, kwa sababu ukimwangalia kwa mwili ni tofauti. Mwili ni ule, lakini ndani yake kuna ujuzi zingine ambazo hauna na unahitaji mambo mengine kwako yaweze kusaidika kupitia ule ujuzi. Vivyo hivyo kwa Mungu ndivyo ilivyo. Mungu na yeye tunamwangalia kwa upande wa ujuzi wake, ni Baba, lakini kwa kutusaplaia maisha tunamwangalia kwa uwezo wa ujuzi wake. Tunajua Mungu ni Baba, he is our father, but what about his ability? Kwa sababu kuna wazazi ambao watoto wako na baba zao, lakini baba hawana uwezo wa kuweza kuikimu mahitaji yao yale ambayo yanajidhihirisha katika maisha. Ni mtoto kweli, baba anamlea, lakini unapata yule mtoto amepatikana katika ile jamii ako na akili za ajabu kiasi ya kwamba ameenda alipokuwa anasoma, ameenda akapita mtihani kiasi ya kwamba anaenda shule zinazohitaji ile akili yake iweze kuaccommodate, lakini mzazi hana resource ya kuweza kumpeleka huko. So ile mtoto ako na uwezo ambao hauna support kamilifu ya yule mzazi. So inabidi yule mtoto aweze kwenda mahali ambapo mzazi ana uwezo, lakini amekuwa limited kuweza kuwa katika standard ya maisha yake kwa sababu ya ability ya mzazi. Mzazi anaweza kuwa mtoto anaweza kuwa na mzazi, lakini mzazi akapungukiwa na mambo mengine. Lakini vile unavyomwona mzazi ndio unaishi level ya mzazi. Unaishi kulingana na level ya mzazi, sio level ya ability yako, kwa sababu wakati uko mdogo, ule wakati umeanza kujitegemea ndio unaishi kwa level ya uwezo wako. Lakini siku zote wakati ambapo unategemea, basi ukiwa mtoto, kile ambacho mzazi anaweza fanya ndicho ambacho chako. Kile chakula anaweza leta kwa meza ndio utakula, sivyo hauna chakula. Ile mavazi ambayo ako na uwezo wa kununua ndio utavaa, hakuna kingine zaidi ya hapo. So because of the ability of the parent, somebody grows the way he grows. Mtu anakuwa vile anakuwa kwa sababu ya uwezo ulio kwa mzazi wake. Mzazi akipungukiwa na ufahamu wa kuweza kumhudumia ile mtoto sawa sawa vile anatakana kwenda, basi mtoto naye anapungukiwa na ufahamu. Mzazi akiwa na ufahamu katika nyumba, Mtoto naye anakuwa na ufahamu, kwa sababu bado ni mtoto, ana grow mpaka wakati ambapo atakapoelewa. Na sisi kuelewa kwetu ni wakati tutakapoondoka duniani twende mbinguni, ndio hapo roho zetu zitakuwa exposed katika truth of God. But right now we under the care of the Holy Spirit. Masaa haya tuko under the care of the Holy Spirit. Kwa hivyo yeye ndio mwangalizi wetu, ndio maana anaambia ni msaidizi anayetusaidia hapa duniani kwa ajili ya kwenda huko. So ametumwa hapa atusaidie ili tusije tukayumbishwa na kuondoka wakati tunapokuwa tunangojea mahali kule. Ako kazini tena kwa kazi nyingi, na Holy Spirit ako na kazi ya ajabu sana, na kila wakati yuko mbioni akihakikisha kwamba halali, Biblia inasema na sinzii, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wateule wa Mungu hawatapotea. Wateule wa Mungu wamesikia Mungu. Wateule wa Mungu ni usiku mchana, dakika yote they can hear from him because he's there to disciple them to reach God. Biblia inasema Holy Spirit is a teacher. Roho Mtakatifu ni mwalimu wake hapa duniani, kwa sababu dunia iko na mafunzo yake, lakini Roho naye anakuja kusaidia wanadamu waweze kuinuka katika ufahamu wake ambao aliouleta, ambao ni ufahamu wa Mungu, ili watu wa Mungu wajipate wakiwa mahali Mungu anataka wawe. So we are growing in spirit by the Spirit of the Lord. So wakati tuko na Roho Mtakatifu anatueleza pia the abilities of our Father, so that wakati tunaishi hapa duniani usije ukaishi kama mtu uliyepungukiwa, wakati ambapo kitu ambacho kiko sirini na wokovu ni kwamba Mungu anakupatia kile ambacho unachoomba. Anasema omba na utapewa, tafuta utapata, bisha na utafunguliwa. Lakini katika mapenzi yake ndio anasema tukiomba katika mapenzi yake tutapewa vitu vyote, kwa sababu viko katika mapenzi yake tupewe. Kwa hivyo kwa njia hiyo tukishatambua uwezo wake tunaomba. Kwa hivyo hatuwezi omba bila kutambua ako na uwezo wa kufanya haya. Kwa hivyo inaanza na kutambua uwezo wake, inaanza na kutambua uwezo, ability of doing something to you, ability of providing something to you without doubt. Uwezo ulio kwa Mungu ambao unautambua kwamba ako na uwezo wa kuweza kunipatia kile ninachohitaji ama kilichonipungukia, na sina shaka zaidi ya wala wazazi wangu. Ndio maana Yesu alisema kwa uzito na kwa ndani ya kwamba mzazi, mtoto anaweza kumwomba mzazi aliye dhalimu mkate, akimwomba mkate hawezi kumpa jiwe, na akimwomba samaki hawezi kumpatia nyoka. Je, Mungu? Kwa hivyo ndani yake yeye Mungu anarespondi haraka kuliko huyu mwanadamu anaona amekujibu. Lakini mwili wako utakudanganya kwamba mwanadamu kujibu kwa wepesi kuliko Mungu, kwa sababu unaishi carnally. Ukiishi katika mwili utahisi kwamba Mungu yuko mbali na wewe, kwa sababu mwili, matendo ya mwili na matendo ya roho huwa yako separate. So ukiishi katika matendo ya mwili kila wakati utahisi Mungu yuko mbali na wewe na anachelewa kujibu. Mwanadamu anaweza kujibu haraka. The sign that you depend too much on human being, ishara kwamba unategemea wanadamu sana ni kuonyesha kabisa kwamba uko mbali na Mungu katika roho. Ukiwa na Mungu karibu, hata yule mtu unayemkaribia ni Mungu amekuambia nenda. Kama Sauli ambaye alikuja kuwa converted kuwa Paulo, angelikuwa baada ya kupigwa na upofu angelianza kuamua kufuata akili zake, angeweza kuwa kuona, lakini alipigwa na upofu ili aanze kusoma ni sauti gani inaweza kumletea uponyaji wake. Na wakati ambapo aliposikiliza Roho, basi Roho alimpeleka kwa mtu fulani. So when you are hearing from the Spirit, the Holy Spirit sends you to the people who have divine power to deliver something to you. Roho Mtakatifu kuelekeza kwa watu ambao walio tayari na uungu uliowekwa ndani yao na Mungu wa kuhakikisha kwamba mahitaji yako yanatimizwa na Mungu. Kwa hiyo mahitaji yako, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, si mtu ambaye unahudumiwa na mtu yoyote. There are specific people ambao Mungu amewaassign, kama vile anasema kwamba malaika ni roho ambazo zimewekwa tayari kuwatumikia watakaorithi wokovu. Kwa hiyo tayari huwa wako pale kuhakikisha wanawaongoza wokovu, wanawatumikia wokovu. Kwa hiyo kuna watu pia wamewekwa duniani wa kuserve mtu ambaye amerithi wokovu. Wakati Peleka vile unajipeleka, uta-attract watu ambao wataanza kukufanya uweze kuquestion your salvation, waanze kukufanya uweze kuwa bitter about your life, kwa sababu watakuwa na sababu ya kukuchokora ya kwamba waliparticipate kwa maisha. But anybody ambaye Mungu alimwasaini kuja kukusaidia hana ability ya kusema kwamba I helped that person, kwa sababu it was through divine nature. God supplied something to that person and that person knows it is God, so that that person can help you. Alipotuma kwa Ainea, tayari Ainea ile nguvu haikuwa ni yake. Ndio maana naye akaambia na Mungu nenda. Kwa hiyo hangeweza kujigamba na chochote, kwa sababu ilikuwa ni power ya Mungu kwa ajili ya wanadamu wake chini ya jua. So kuna nguvu ya Mungu duniani ambayo inazunguka kwa ajili ya wateule wake, lakini inakuhitaji wewe uweze kuwa na ufahamu wa Roho Mtakatifu na kuweza kusikiliza Roho Mtakatifu ili kuweza kuenjoy baraka za Mungu ambazo ziko mikononi mwa watu waliowekwa ili waweze kukupatia, na usije ukaenda kwa wrong people ambao watakosa pain katika life yako. Kuna watu ukiwafuata maisha yako yatakuwa na pain siku zote, licha kwamba watakupatia msaada ile unataka, lakini utaachwa na vidonda. Watakupatia kazi, lakini utaachwa na vidonda. So leo kabla ya kuendelea, nilikuwa nataka kusema hivi. Usiku kesho nataka watu ambao wamekaa katika presence ya Mungu wasizidi kuendelea kusumbuka. Nataka waweze pia kujua jinsi ya kukaa na Mungu mbele za Mungu katika kanisa na kuexercise Mungu katika maeneo yao ya nyumbani ama kazini. Mwanamke anapaswa kujua kwamba anapombeba Mungu anapaswa aweze kumpeleka kwa society, asiweze kuwa ni mtu ambaye amekuwa prisoner na haleti msaada wote. Apostles, they had to move out after receiving the Holy Spirit power so that they can affect the lives of believers and the life of non-believers. Watu ambao wako nyumbani kwako na wa ukoo wanahitaji waweze kuona the tangible power of God. Na power of God si ile kusema eti mtu amewekewa mkono akaanguka. Power of God is the sense of humor. Ile sense imetoka kwako ya kuweza kuaccommodate watu na kuweza kujiunganisha na watu na waweze kuona dunia ni mahali pazuri pia. Kesho tuna ushirika za nyumbani kama kawaida. Kesho tutakuwa na mkesha. Nilitangaza Jumapili tutakuwa na mkesha, lakini kesho tutakuwa na mkesha kwa sababu nimesikia nikiwa huko ndani sio nikizungumziwa. Also baada ya the 3 days of prayer, people need also to look for their houses. So wale ambao huwa wana time time mambo hiyo ni juu yao. Ukikutana na mtu utamwambia mkesha mpaka next week, tena tutatangaza Jumapili. Hii ni holiday, nataka kwa sababu ni holiday, kesho ni holiday, na wazee wengine wa baba wa mama wengine watakuwa waende kwa wazee wao, watakuwa wako na long holiday kesho na kesho mpaka Monday. Hizo ni siku za holiday, so sikusudii kuweza kuzicommit katika kanisa. Nataka watu wa Mungu waweze pia kuwa na uhuru wa kuweza kuongea na jamii zao. So ikiwa kesho ni Friday, is a holiday mpaka Monday, I think Tuesday, Monday hapo, Tuesday ndio tutakuwa na service, Sunday tutakuwa na service kama kawaida, lakini Friday nataka watu wasije wakaweza kuwa na problems za kuweza kutoweza kukaa na jamii zao kama vile ambavyo inavyokusudiwa waweze kukaa. Church is not a cult. Church is a place where you receive God and you go to the society to show the Lord that you have received. Kanisa si mahali cult, ni mahali ambapo watu ni organization ambayo ina control watu kuzidi akili kiasi cha kuweza kuhudumia maisha yao. So kanisani ni mahali ambapo tunapewa freedom ya kujua kwamba we need to exercise life ambayo ni ya kuweza kuleta uungu katika jamii. So kesho ni holiday, kesho kutwa sikujua hii holiday. And then kwa sababu tumekuwa 3 days prayer, kwa wale watu ambao wamekuwa katika prayer, then I wanted to give you an opportunity ya kuweza kujua kwamba baada ya kukaa kwa Mungu, then Jesus alikuwa mlimani anashuka kukaa na wanadamu ili kuweza kuhakikisha kwamba analeta ile peace ya Mungu na kutembea katika kila eneo ili watu waweze kupata comfort yao. So you cannot bring the comfort of your family always wakati ambapo hautengenezi muda wa kuweza kuwa na familia yako. Your family also inakuhitaji baada ya kutoka kanisani. Whatever you receive today, you must apply it to your family. So Ambia wale watu kwa kesha, mapastors mtueleze watu wenu, leo kwa ushirika mtueleze watu wenu kwa masimu ili wasije wakaja huko na kutukosa. Season pia ni ya mvua, lakini sioni kama itatuzuia, but because of those major issues za watu ambao ninajua wakati mwingine wazazi wazee wengine huwa wanasafiri wakirudi kuja kukaa na jamii zao, basi sitaki niweze kuleta makwazo yoyote zaidi ya hiyo. Nataka kanisa liweze kuwa lina build society na sio lina break society, because that is the role of the church. Naamini mnanielewa. Yeah, so nataka kuweza kuongea maneno machache hapa leo. Kuna watu wengine huwa wako ajabu, ukikata ibada wanasema mbona umekata ibada na ibada ndio ilikuwa inasaidia, na ukifungua ibada hawaonekani, wako very funny wanadamu. Unasema ni baba, ongea chochote wako.
Baba, wewe ni mtu wa maana, unapenda Mungu.
Haya, tulia basi tusikilize neno la Mungu. Karibu sana. So leo ninakusudia kuweza kuongea habari. Jana niliongea habari chache na nyingi kwa uchache kwa wingi juu ya spirit man and the natural or spirit man na carnal man, mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Na nilipokuwa naongea mtu wa rohoni na mtu wa mwilini, kuna maneno niliongea muhimu sana, nikasema baraka zako ambazo unazoziona katika ulimwengu wa roho hauwezi kuzipokea kwa njia ya mtu wa mwilini, lazima uweze kubadilishwa. Na Petero amesema tutamani neno la Mungu kama maziwa yasiyongoshiwa, maziwa pure milk, maziwa safi. Neno la Mungu ndilo linajenga wokovu. Kumbuka ya kwamba tuna spirit ndani yetu, lakini spirit ambayo tuko nayo ndani yetu ndio huwa ina communicate na Mungu. Lakini ili iweze kucommunicate na Mungu effectively, lazima imjue huyu Mungu. Kama haijui language ya Mungu itakuwa misled. Naelewa? If your spirit does not know the language of God, it will be misled. Kuna watu waganga wanaabudu mashetani kwa njia ya roho, kwa sababu wako na ujumbe wa hizo maroho kwa spirit zao. Mtu aliyeokoka anapaswa kuwa na ujumbe wa Mungu wake kwa spirit yake. Mnanielewa? So spirit yako ukiwa haujaijaza neno la Mungu, kizungu inakuwa contaminated na knowledge ambazo zisizo za kiungu. So unakuwa unproductive, unakuwa ni mtu ambaye usiyeweza kuleta faida yoyote ama hautaona faida yoyote ya kiungu. Kwa hivyo roho, ukishapewa roho, mara ya kwanza Biblia inasema, Yesu akasema, wakati mwingine mlikuwa mmekufa katika roho, lakini kwa sababu mmesikia ujumbe sasa muhai. Once you are dead in spirit, but now you are alive because you have heard the message of truth. Kwa sababu mmesikia ujumbe wa sahihi, roho zenu ziko hai. Adam na Hawa walikuwa alive in spirit, walikuwa hai katika roho mwanzo, lakini waliposikia ujumbe wa shetani kupitia kwa nyoka, roho zikafa, mwili ukatawala. So roho kufa maana yake si kwamba ilizikwa, lakini kulikuwa hakuna sense tena ya mwanadamu kutumia uwezo wa kusikiliza Mungu, maana ile sehemu ya kusikiliza Mungu ilikuwa ishadidimia. Sasa Yesu amekuja na ujumbe wa kutakasa. Imedidimiaje? Ni spirit ambayo iko contaminated, ni spirit ambayo imezungukwa na ufahamu usio wa Mungu. So mwanadamu ana struggle kuishi na kile ambacho na ule uwezo ambao aliopewa na Mungu, kwa sababu umefunikwa na cloud ya fikra ambazo zisizo za kiungu. And that is why many human beings suffer. Watu wengi wanasumbuka kwa sababu spirit zao zimekuwa crowded na knowledge of men instead of knowledge of God. Mawazo ya Mungu yameshindwa kupata nafasi na mawazo na hisia za mwanadamu zimepata nafasi. Ndio maana mwanadamu anang'ang'ana kutafuta amani na hapati amani. Maana amani haitoki kwa kung'ang'ana, amani inatoka kwa Kristo. Amani hauwezi kuipata kwa sababu unasema nataka amani mimi. Amani inakuja, akasema amani na wapeni, amani na wachieni. Ni kuonyesha kwamba ni kitu cha kupewa, na inapewa kwa spirit yako kupitia kwa ujumbe wa Mungu ulioko na roho yake ya kuweka uhai wa hilo neno. Kwa hivyo amani hauwezi kuipokea kwa kuweza kutafuta kwa njia zako, maana hauna uwezo wa kuileta hiyo amani.
Amani ilipotea kutoka siku Adam alipokuwa ameanza kujisikiliza yeye na kumsikiliza na mwanamke kujisikiliza yeye. The moment you begin to hear about yourself, you will be selfish. Yaani mtu akianza kujisikiliza yeye bila kujali mwingine, anakuwa ni mtu ambaye selfishness inaitwa kwa Kiswahili. Ubinafsi, asante. Unakuwa mbinafsi. Mtu yeyote ambaye huwa anataka amani kwa kivyake huwa anakuwa na ubinafsi. Sababu amani ya wewe kuitaka, kwa sababu naishi design hii, mwingine atasema na mimi amani kuitaka, nataka amani kutoka kwako uishi design hii. So you will never have peace because unajaribu kutaka kuitafuta kwa njia yako, na kila mwanadamu hataishi vile unataka ili uweze kuipata hiyo amani. So Yesu ndio the intermediate of peace. Kuna life ambayo inatu standardize ya kwamba wewe unaangalia Yesu, mimi naangalia Yesu, sote tunakuwa na amani. Nikikuangalia wewe na mimi nikikuangalia wewe ili ndio nipate amani, nikucorrect ili nipate amani, na wewe niangalie unicorrect nipate amani, hatutawahi kuwa na amani. There must be an intermediate, a person ambaye sote tunamwangalia ili tuweze kuwa at peace. That's why salvation is very important. Salvation is not just the death. Ndio maana tunaambiwa angalia msalaba. Maana ya kuangalia msalaba ni nini? Tuweze kuangalia life yetu yote iko katika standard ya msalaba. Sio standard ya feelings zetu, sio standard ya vile tunahisi, bali standard ya msalaba. The moment unaanza kuangalia msalaba, unaanza kuwa radhi na watu, unaanza kuwa na internal peace, unaanza ku create room kwa wanadamu. Na wanadamu ndio faida ya maisha yako. Maana hapa duniani pesa huipati kwa miti, mali hauipati kwa miti, unaipata kwa mikono ya wanadamu. So kabla upate kile kinatoka kwa wanadamu, kama vile mtu anachimbua mgodi ili apate dhahabu iliyofichwa kwa mchanga, ndivyo ujue kukaa na wanadamu upate kile ambacho walicho nacho, maana kitabaki kiko ndani yake. Na fedha ya mwanadamu si ile ako nayo kwa mkono, ile ameshika kwa mkono imeshikiliwa na the heart, imeshikiliwa na moyo wake, imeshikiliwa na the decision of the heart. Kwa hivyo wakati unajua kuishi na mwanadamu vizuri, uplease the heart, yule mwanadamu kile ako nacho anarelease. Unaweza kufika kwa mtu ako na mali nyingi, lakini hataweza kuachilia kile ako nacho, kwa sababu kuona ile mali nyingi haijamruhusu kuachilia kwako. Lakini wakati ambapo unaongea the language of that person's heart, yule mtu anaachilia. That's why Jesus Christ ameleta equality, ameleta sense ambayo ukiangalia unajua niko hivi, lakini kwa sababu ya Yesu. Na yule anasema niko hivi, lakini kwa sababu ya Yesu. Mna agree na baadaye mna fellowship na mnakuwa na share ambayo inaleta peace amongst you. Human nature imeleta destruction kwa life ambayo tunaishi. Maisha ya kibinadamu imeleta matatizo sana kwa mtindo ambao tunaishi, sababu kila mtu anajitafutia kwa njia yake, kila mtu anataka duniani aishi vile anahisi. Sasa na hatazami yule tuliyeletewa ili aweze kutupatia amani. That's why he says, wakati anasema peace I give unto you, anasema the way of life is how you observe the cross. If you want to have peace, just observe the cross and live out hisia zako ambazo zinazoweza kudisrupt peace ya mtu mwingine. Praise God. Hallelujah. So maisha ya wokovu si mambo tu na kuomba, bali ni mambo na kutengenezwa. Tukisema kila siku ni kuomba, tunafanya vituko. Kwa sababu unaomba alafu, kwa sababu hata uombe utoke kwa magoti umeomba masaa 5, ukiamka utakutana na the reality of the world kama hujabadilika. Na world inataka ukitoka kwa maombi, ukikutana na dunia, uweze kuwa na ufahamu tofauti na ule ulikuwa nao wakati ilikuwa inakutesa. Uko hapa lakini umekuja kanisani. Dunia si hii mahali unakanyaga. Dunia ni pressure ya life ambao ukija hapa unaweza kuwa unahisi haya mazingira yamekupumzisha kidogo kwa hiyo pressure, lakini the moment unatoka kanisani na the same attitude, ukitoka mlango ile pressure bado inakuwa real kwako, inakuwa reality kwako. So the only thing to overcome the pressure of the world is accepting the knowledge of God and walking with the knowledge of God on earth. Kuweza kuchukua ule ufahamu. Kwa hivyo haijalishi uko muda mrefu kwa maombi namna gani, unaweza maliza maombi na ukatoka ukawa more depressed. Unaweza kutoka kwa mfungo na kuwa more depressed. Inategemea ulikuwa unatafuta nini wakati ulikuwa unaomba. Ulikuwa unaongea na anga, lakini ulikuwa unatafuta nini ukiwa unaongea na anga? Kuna watu wanaweza kuwa wanaomba, lakini wanaomba outside the Holy Spirit. Wanaomba in their feelings na wanachukua vitu ambazo ndio zinawafanya kuwa na mzigo zaidi.
Wanaomba lakini ndio wanaendelea kuwa exposed to the realities ambazo zina kill faith, na wakimaliza unaona bado ndio wamekunjika. So that is not a prayer from God. Healthy prayer ni ile ambayo iko na ability ya kuderive will of God katika maisha yako, kuleta utukufu wa Mungu kwa ufahamu wa Mungu kwa maisha yako, na unafeel ya kwamba uko na protection ya ufahamu wa Mungu kwako, na mambo ambayo uliokuwa umeyaona mwanzo na fikra fulani yakakutesa, umechukua fikra ambayo ni silaha tofauti, ukiangalia unaona kwa mwelekeo tofauti. Ulikuwa unaangalia unalia, lakini sasa unaangalia unacheka, kwa sababu you have allowed yourself to be recreated. Kama mtu hawezi kujengwa, hata wahi kuona Kristo wa dunia, kwa sababu kama umeona yule yule wa jana kwa ile ile tatizo, utaliona vile vile uliona jana. Sisi si mili hii ya nyama, sisi ni wazo linaloishi na linabebwa na hii mili. Kwa hivyo hilo wazo likishindwa kukabiliana na tatizo fulani, unaenda kwa kwaya wazo lingine ambalo liko na nguvu zaidi ya ile wazo ambalo lilikuwa challenge. When God anoints you, anakufanya kuwa chombo cha kupokea mawazo makubwa yake. That is the meaning of anointing. It is not putting oil. It is having breakthrough of understanding the greatness of God. Ni kuwa na upendo wa kuelewa ukubwa wa Mungu, ili ukubwa wa Mungu uweze kuwa moja na wewe kwa akili yako. Because Mungu amejinyima kuonekana kama yeye vile tunasema, wanasema Biblia imefunua Mungu mwangaza ni mwangaza mkuu kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kusogea. He is a great light. But licha kwamba he is a great light, haja tunyima kile kitu anakipenda sana ambacho ni neno lake. Anasema he honors his name than he honors his word than his name. Sasa ametupatia neno lake, ingawa hatuwezi kuona mwangaza wake, lakini amependezwa kutupatia akili yake, amependezwa kutupatia roho wake, atupatie ufahamu wa ndani kuhusu yeye. So we have all what we were seeking for. We don't need visions ambazo zinaweza kufanya kwa watu huru. We need the revelations about our Father. Revelation ni kufunuliwa ukubwa wake, kufunuliwa yeye na wewe, urafiki wake alioleta kwako. And that is the word of God being exposed to your spirit. Neno la Mungu kufunuliwa kwa roho yako. Kwa nini lifunuliwe? Linafunuliwa sema, nilifundishwa hivi. It's not about mambo na shule. Lilifunuliwa ili liweze kuoccupy area ya maisha yako. Likisha occupy area ya senses zako, unaanza kuwa a new being. Unakuwa mtu tofauti. Mtu anaweza kukutukana ukacheka. Mtu anaweza kufanyia mabaya na ukashindwa kuweza kujibu kama mwanadamu mwingine, na akashindwa kukuelewa. Kwa sababu gani? You are functioning in another level of understanding. Mtu mmoja akasema hivi, kwa nini mtu akikutukana kwa lugha ya kikwenu unakasirika na unaanza kujamu, na mtu anaweza kuja na akatupa matusi kwa lugha usiyojua na ukacheka? Why? Mtu anakuja, anaweza kuja Mgiriama akakutukana Kigiriama, lakini wewe unacheka tu kwa sababu you don't understand. Lakini ukitukana ukikwenu na lugha unayoelewa, unaanza kufeel disturbed. Why? Kwa sababu umeallow understanding ile iweze kufunction ndani ya senses zako. Anytime unakubali ufahamu uweze kufunction kwa mawazo yako, huwa inakubadilisha kwa mtu mwingine. Hivyo ndivyo ilivyo na mwanadamu. Lakini ujumbe ukiwa unapita kwa anga yako na bado haijaleta understanding, you will remain to be the same person. No effect of the message. So neno la Mungu hata kama tunalisoma, lakini ama tunaomba, tunapiga magoti, tunalia, lakini kama hakuna ufahamu, unashuka. Si kama mnanielewa? Kama roho yako haiwezi kupata encounter ya ufahamu, you remain to be the same. You are changed because the message, you understand the message. Ndio maana nasema my people perish because they lack knowledge. They have not understood the message. When you understand the message, hakuna mtu atakubadilisha.
A spirit bringing change in you. Kule kuelewa ni roho inaleta mabadiliko kwako na mageuzi kwako. Praise the Lord. So kama neno la Mungu lipo na Biblia ipo, utasema ipo, lakini kama unaisoma kwa njia ya kawaida kama storybook, hakuna understanding ya kiungu inashuka. Kwa hivyo hakuna change. Hautaweza kuwa change to be a spirit being. You read the word, kuna watu wamesoma neno lakini hawezi kubadilika kuwa watu wa kiroho kwa sababu wamesoma neno. Maana hiyo inahitaji kuwa mtu wa rohoni, inahitaji revelation ambayo inaleta understanding itakaye change mind and heart. Inaleta sanctification in your heart. Inaleta utakaso kwa roho yako kwa neno ambalo umejua hili kweli. Yaani unaisoma linatembea ndani yako, linakuwa na nguvu, utasikia hatua za hilo neno ndani yako, utalisikia likimove, utasikia likiondoa mambo na mawazo ambayo hujategemea na kunyima amani. Ghafla unalisoma kwa ufunuo na unapata matatizo fulani yanaondoka. Matatizo kuondoka ni ile mawazo yaliyokushikilia uone yale mambo kama matatizo. Maana kama yule mfalme ndio aliinuliwa, ambaye ni Goliath, Goliath alipoinuliwa, mtu ambaye alikuwa na experience ya vita na alitumiwa tena na Mungu, amesimama kwa Goliath na amekimbia. Na mtu ambaye hajawahi kwenda kwa vita, ambaye ni Daudi, amesimama kwa Goliath na Goliath akanena maneno yake, lakini Daudi hakukubali apenye, alikubali ufunuo wa Mungu penye na akasimama akamshinda. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba you can be in the presence of God, but if you don't understand how he acts, you can never change. You can change nothing. Hautabadilisha kitu. Praise the Lord. Mambo hubadilika kwako kwa sababu kuna ujumbe ambao unabadilisha hisia yako ya kuelewa mambo. Na unapoanza kuelewa kwa kipindi hicho, maisha yako yanaweza kuchukua mwamko mpya. Haleluya. Sasa hapa kuna mambo ambayo nilikuwa nataka kuweza kuyadrive kwako kidogo ili Mungu azidi kuendelea kukusaidia na mambo mengine. Nilikuwa ninasoma Biblia katika kitabu cha Mathayo 2, na ndio nitakaposoma kwa sababu ya kuweza kuweka foundation kwa ule ujumbe ambao niko nao leo. When you understand the language of the Spirit of God, you become spiritual. Ukishaanza kuelewa language ya Roho Mtakatifu, unakuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya roho. Hauhitaji kuanza kusema mimi sijui niende wapi, sijui nitawekewa mkono ndio mambo yatabadilika. Ndio maana zimekuja mikono, umesikiliza mahubiri, unasikia wengine sijui nini, habari hizo zote mara kwa TV mara wapi, lakini hizi vitu ambazo unapokea sizo zile ambazo unajua ndizo. Hakuna vile unakuwa na credible life ambayo imetoka from a credible God. Hakuna maisha yote yanaonyesha thamani ambayo yametoka kwa Mungu kwa njia ya kusema labda yule mtu ako na nguvu za Mungu, acha niombe, labda huko na huko, labda huko na huko. Utaona miracles ndogo ndogo za kuprove Mungu yuko, lakini hauwezi kuwa na ile real peace, because real peace is when God is working in you and walking in you and with you. Real peace wakati Mungu anatembea ndani yako, anatembea na wewe na anafanya kazi na wewe. Hiyo ndio real peace. Wakati unajua yupo, wakati unafahamu anatembea na wewe, wakati unajua anafanya kazi na wewe, anatembea, anafanya kazi na wewe, anakudisciple. Mahali umeenda hauna wasiwasi kwa sababu sio umejipeleka, it is God. So anything ambayo inajitokeza, you know God will take care of the matter because you are in him and he has instructed you to do so. You are doing it for the will of God. So you have no problem about losing anything because God is the head ambaye ana lead hiyo agenda ambayo umeweka mbele. So sense zako zote zimekuwa swallowed na presence ya Mungu ambayo umeweka before you. Hallelujah. Praise Jesus. Katika kitabu kile cha Mathayo kuna ujumbe ambao nimeupata hapo 2. Sitasoma yote lakini nitagusia mahali alafu thank you Jesus. Mtaniwia radhi, nitasoma kwa Kizungu alafu nitaihubiri kwa Kiswahili. Sababu hii Biblia kidogo iko imegawanywa vizuri, nitembea mahali vizuri. Katika Mathayo 2:13 inasema hivi: After they had left, an angel of the Lord appeared.
And escape to Egypt and stay there until I tell you to leave. These are instructions from God. Joseph got up, took the child and his mother, and left during the night for Egypt, where he stayed until Herod died. This was done to make what the Lord had said true. The prophet came true. What the prophet had said through the prophet come true. I called my son out of Egypt. I called my son out of Egypt. 19 inasema hivi. After Herod died, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt and said, "Get up, take the child and his mother, and go back to the land of Israel, because those who tried to kill the child are dead." So Joseph got up, took the child and his mother, and went back to Israel. But when Joseph heard that Archelaus had succeeded his father Herod as a king of Judea, he was afraid to go there. He was given more instructions in a dream, so he went to the province of Galilee and made his home in a town named Nazareth. And so what the prophet had said came true. He will be called a Nazarite. Kuna maneno, I want to speak about the calling and the gift of God to humankind. Wito na zawadi ama karama ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu na vile ambavyo mwanadamu anapaswa kuweza ku raise security over the things of God. Yesterday I spoke about the spirit man taking control of the spirit things. But right now nataka niongee juu ya security, how to empower your spirit man to secure the things of God in your life. Vile ya kuweza kuempower mtu wa rohoni aweze kuzingira na kulinda mambo ya Mungu, mambo ya rohoni yaliyoletwa kwako na Mungu. Nataka uweze kufahamu hili. The moment you entered in this very mortal body, God had no control over you. Wakati ulipoingia katika mwili wa nyama, Mungu hakuwa tena na control kwako. Kile alifanya, aliachilia maagizo ambayo unapaswa kuyafuata. That's why any human being can do whatever he wants because there is a will. Mwanadamu akishaingia kwa kiwiliwili hiki na aanze kuishi kwa kiwiliwili, alikuwa ni roho ya Mungu. Mungu anasema akapuliza pumzi ikawa nafsi iliyo hai. Kwa hivyo anasema roho ni mali ya Mungu, mwili ni wa mchangani. Kwa hivyo wakati roho imewekwa kwa mwili na unakanyaga hapa kwa ardhi, kulingana na kile kilichofanywa na wanadamu, Mungu hana control. Hata wakati alimwambia Adam, you have dominion, Adam alikuwa na choice kuchagua vile atafanya. Hawa alikuwa na choice, lakini Mungu aliwaambia hizo choices zenu ziko na consequences. Kuna chaguo lingine litakuletea madhara na chaguo lingine litakuletea nini? Uzima. Sasa nataka uweze kuelewa ya kwamba God does not force himself in you, lakini yeye ni mshauri mwema, hukuletea maisha ya kufanya. That's why analeta Roho Mtakatifu kuwa mwalimu na kuwa mwangalizi na kuwa mshauri. Hivyo basi, katika njia hii nataka uweze kuelewa kabisa kwamba usije ukaanza kutazamia Mungu afanye kitu bila we mwenyewe kuweza kujiallow kutembea spiritual. Inaanza na wewe, ndio maana inasema waaminio, believers. Ukishaamini, kwa hivyo Mungu anangojea mpaka ule wakati utaingia spiritual journey. Wakati ameexpose mambo, anasema neno la msalaba ni nguvu kwa wanaoamini, lakini ni upuzi kwa wasioamini, kuonyesha ya kwamba msalaba umewekwa wazi kwa chaguo la mwanadamu. Licha kwamba Biblia imesema ya kwamba majina yao yaliandikwa tangia kuumbwa kwa misingi ya dunia, lakini Biblia inasema wale waliowekewa Kanaani pia na Mungu akaweka ahadi ya raha yao, hawakuingia maana walimuudhi Mungu njiani, hawakuweza kumpata Mungu na kuweza kumchukua Mungu kwa imani, wakaenda nje ya imani na wakaudhi Mungu njiani na wote wakaangamia jangwani. Kwa hivyo ahadi iko, raha iko, lakini hata kama mwanadamu aliwekewa, ako na decision ya kufanya kuingia basi ingia. Uko na uamuzi wa kufanya Uingie kwa yale maono Mungu aliyokupatia ama usiingie. Uko na decision unaweza kuamua, kwa sababu Biblia inasema sisi tuna sehemu ya matendo ya mwili na roho. Mwili na roho zinapigana, ile itawini ndio utakuwa na vitu zake. Ukikubali matendo ya mwili yashinde vita kwako, hakuna vile deliverance itakuletea kitu kingine isipokuwa ile kama ni kimwili kimeshinda, utakuwa na matunda ya mwilini. Hawezi kuexpect kupokea vitu za Mungu za rohoni na huko unatembea katika matendo ya mwilini. Ni uongo. They are very distant. Na wokovu wengine wako na shida, they are not working on themselves. Hawafanyi kazi waweze kuwa watu wa imani katika mambo ya Mungu. Hao ndio watu wa rohoni, wanataka waamuke asubuhi na Mungu awatembelee awapatie mambo ya rohoni. Haitendeki hivyo. Mambo ya rohoni yanakuja kwa imani. Ndio maana yule mtu Yesu alipokutana naye alikuwa ni Mrumi, alikuwa ni mtu mkubwa ambaye ni wa jemedari wa Urumi, na yeye akiwa ni mkubwa katika Rumi, jeshi la Urumi. Yeye alipokuwa ameenda kwa Yesu, alikuwa hajaenda, akatumana watu waende kwa Yesu wamweleze juu ya imani yake kwa Yesu. Na waliposema juu ya imani yake kwa Yesu, Yesu akasema sijaona mtu kama huyu Israeli. Hii ni ishara, lazima uweze kusubmit. Haikujalisha kwamba alitoka Israeli, lakini alikuwa ni mtu wa tofauti, lakini aliamua imani yake ingie kwa sehemu ya kiroho, mahali ambapo spiritual gifts zinapatikana ama spiritual service inapatikana. Kuna mahali ukikaa, you will not receive the abundance of what God has promised until you are converted to walk a man of faith in the things of God. Mpaka uanze kugeuzwa kuwa yule mtu wa imani kwa mambo ya Mungu. Sasa wakati ambapo linaposema hivi ya kwamba a mortal man, the moment you leave this mortal body, God has no control over you. But God, what he does, kile Mungu hufanya, anapeana instruction. Wana wa Israeli waliletewa Mungu kupitia kwa Musa, lakini yale mambo yaliwekwa kwa Musa na Mungu ni maagizo. Akaenda Mount Sinai akaachilia sheria, hiyo ni maagizo. Anawapenda, anawataka kuwatoa, lakini anawatoa sawasawa na maagizo. Hata wakitoka katika mikono ya Farao, waliambia chinjeni mnyama, mweke damu kwa milango, because that is how God works. He did not force them, he instructed them. Ulikuwa na ruhusa ya kutochinja na uchinje, ilikuwa katika uwezo wako. Haiko sababu walitamani kutoka haraka, walifanya, lakini walipoingia jangwani baada ya wako kwa Farao, waliamua kuongea kinyume cha imani zao za kwanza. Check your faith every time you're moving. Angalia kama bado uko in faith au ulipoteza. Ndio maana vitu zingine kwa maisha yako vinakaa vinaanza kulala, because kile kitu ambacho faith is a spiritual transaction. Kadri unapokuza imani yako unakuwa na uwezo wa kuweza kuvuta vitu, kununua vitu katika ulimwengu wa kiroho. Transaction, kununua ni ku exchange. You can't receive something in the spirit without having the ability to believe. The ability to believe is the wealth you carry. Ni utajiri unaobeba. Is the riches you carry. That's why ukiwa unasoma Biblia uko na kiu ya kujenga thamani ya wewe ndani yako. Una add spiritual account ya faith katika hali ya kumeditate kwa neno, katika hali ya kumeditate kwa ukubwa wa Mungu. Kile unafanya kadri unapotafakari ukubwa wa Mungu, unaongeza thamani ya uwezo wa wewe kuweza kuleta mambo ambayo Mungu aliyokuahidi kwa maisha yako. Hizi vitu zingine ukienda ukimwambia mtu, naomba unisaidie hapa, nimelemewa, niombee nifanye hivi, yule mtu atakwambia akaunti yake ya faith. Akaunti yako ya faith inaonyesha imerun low. That's why you're asking for help. Haija kunyima tu kuomba msaada, lakini ukiwa too much begging, hii ni ishara akaunti yako imefilisika imani. Sasa utawezaje kufilisika katika dunia na imani pia ufilisike? Paulo anasema ingawaje miili yetu tunachakaa siku baada ya siku, lakini ndani tunafanywa kwa upya. Alikatalia hapo ndani, kulikuwa na hali ya kubuild account ya kiroho ya imani. Ndio maana anasema vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, naye anangojea kuvikwa Faith is the valuable thing that you carry as a spiritual being to be able to redeem, to set your life free and protect your life. This world is spiritual. And you cannot transact the world of spirit na pesa na silver na gold. That's why anasema katika kitabu cha Petero, waraka wa Petero wa kwanza, mlango nadhani wa 2:18, inaongea ikisema ya kwamba hii ambaye iliyotukomboa ni zaidi, si kitu cha kuharibika kama dhahabu na fedha, bali ni sacrifice ambayo iko ya thamani sana, ambayo ni ya mwanawe ambaye ako kama ndama isiyo na mawaa. Ishara kuonyesha kwamba huo ulimwengu wa kiroho pesa haina uwezo wa kuweza kuleta transaction yake. Ulimwengu wa kiroho unakuwa transacted na vitu za roho. Ndio maana hata walipochinja wanyama haingeweza kuleta redemption, kwa sababu wanyama wako kwa ulimwengu wa sifa. Ilibidi atoke katika ulimwengu wa roho, aje afanye duniani mambo ya roho, aya exercise hapa duniani, amove hapa duniani, aweze kuhakikisha kwamba amelipa gharama na amealeta ili yule wa rohoni akija hapa aweze kufanya transaction na faith. Jesus walked in faith, nothing else. Kuna watu wengine husema ya kwamba ati huduma hawezi kuifanya bila pesa. Ni uongo kabisa. Huduma inafanywa, mtu ambaye anatafuta pesa ndio afanye huduma, huyo amepotea. Huduma inafanywa na Roho Mungu, na Roho Mungu hajaishiwa kusema kwamba wewe akili yako nijitafutie. Hawezi kumtafutia kwa sababu utaanza kumtafutia zingine ambazo hakutaka ziingie, na utukufu wake utaharibu. Huduma inajikuza, akasema tokeni mwende pasina chochote msibebe, maana na waliporudi akauliza mlipungukiwa? Hakuna hata mmoja alisema alipungukiwa, because the Spirit gives plenty. Wanadamu kama wanaweza kupewa pesa kwa minor jobs, what about wakati ambapo spirit ya Mungu inaachilia maisha kwa mwanadamu mwingine? He will supply something to make sure that the kingdom of God inaendelea kumove vile Mungu anataka. Lakini watu wamejiumbia mambo yao ili wazuilie the true message, the power of God in the message. Faith is more valuable. Ndio maana nasema dhahabu na fedha haikuhusika kukufanyia wewe kununua kwa Mungu. Haingeweza, hiyo ni kitu ya kuharibika. You needed a better sacrifice. And that sacrifice was the Son of God. Sasa ukianza kuchunguza redemption, hapo unaanza ku build faith na unaanza kuwa na uhakika kwamba nothing is able to defeat you. Hapo ndipo ambapo una raise bar ya akaunti yako ya kiroho ya faith. Hapo unavuka kiwango cha kutembea na mawazo ya mortal man, unaanza kutembea na spirit man wakati uko kwa hii mortal body. Hautembei na human nature, unatembea na spirit nature ambayo imetengenezwa kwa roho yako kujaza ujumbe ambao ulitakasika. Umekula neno la Mungu, umelisha roho yako neno la Mungu iliyotakasika. Na ukilisha roho yako neno la Mungu iliyotakasika, inapata nguvu, inaanza kucontrol life. Mungu katika kulingana na kitabu kile nadhani jana niliwaeleza katika kitabu cha Zaburi mlango wa 62 mstari wa 8, 9, 10 inakueleza kwamba the Holy Spirit teaches and advises and instructs. So katika hiyo God only, God kazi yake ukishaanza kuingia kwa mwili anakuadvise, anakuwa ni advisor. Ndio maana katika Biblia mahali nimesoma unapatia kwamba Jesus Christ alikuwa na Mungu mbinguni, lakini aliposhuka akaingia kwa kiwiliwili cha mwanadamu, ilibidi mwanadamu aweze kuwa makini kusikiliza Mungu zile hatua ambazo anazichukua. Haijalishi the great gift you carry, but the body ukiwa too alive in human sense, unaweza kuwa gift za Mungu kubwa sana ndani yako. Mungu anaweza kukubariki na gift ambayo haijawahi kupewa mtu duniani, lakini kama wewe unaishi kimwili sana, itakufa. Haijalishi imetoka mbinguni kwa ukubwa ama imekuja kivipi, kwa kuwekelewa mikono na mtumishi wa Mungu. Hata kama uliona ni kubwa, haijalishi ni kubwa, haijalishi ni ya dunia nzima, haijalishi ni ya mtaa, haijalishi ni ya nchi ya Kenya, kile kinajalisha Is the ability to manage it ili isije kawa managed na human nature, isije kawa destroyed na human nature. Human nature ikipata way inaua spirit gifts, spiritual gifts. Kimwili kawaida huwa kinaua kwa sababu ni vita. Kwanza unaambiwa roho na mwili katika Galatia 5, roho na mwili zinapigana kila wakati. Ndio maana wakati Adamu alipokuwa na Hawa alipokuwa na kaa, roho ilipigwa na mwili ikakufa.
Ndio Yesu anasema mlikuwa mmekufa katika roho.
Naye Yesu akaja akafanya kimwili. Ndio maana akaambiwa niambie,
alafu dunia itakupatia.
Ninaruka akashinda kimwili kwa exercise
ufahamu wa roho,
the true message, the holy message in his heart, ikawa ina defeat
message ya mwili ambayo iko katika anga.
Hapo ndio analeta restoration. Restoration kwa mtu aishi kusema Bwana, naomba unitakase. Inakuja kwa kujitambua wewe ambayo Mungu anataka uweze kuokoa nayo.
katika sehemu ya roho
Fullness of spirit.
Anasema zidini kutembea katika roho na mtatimiza tamaa za mwilini.
Walking in spirit is what makes you
to possess the gifts and the blessings of God. Praise Jesus. Hallelujah. Sasa nataka kuongea tu juu ya habari kidogo. Jesus Christ as a gift of God to the world. Mary as a vessel and Joseph as a messenger, as a person who hears from God to control the gift of God, and to lead the gift of God tonight. Before the gift of God begins to function, uko na kazi ya kuweza kujimake kwa kujichange, kuweza kuwa yule mtu wa kiungu, uko na ability ya kuibeba hata ukiwa katikati ya wanadamu hawatakiua. Wewe kama kimwili kinafanya kazi kwako na umebeba mambo ya Mungu, ukiingia kwa watu walio kimwili wakianza kuongea mambo ya kukuchokora, utakuwa hai katika mwili na mambo ya Mungu yanakufa kwako. That's why Mungu hutumia muda kuwajenga watu wake kwanza, ili akikutana na mtu aje amwambie leo unafanya upumbavu, hasikii uchungu, anahisi ni mtu ndio haelewi. Lakini kama wewe haujajengwa, haujawekwa, ukapigwa na Mungu, ukatengenezwa kujua jinsi ya kuheshimu haya mambo ya roho, maana duniani kwa watu walio kidunia hawezi heshimu. Ukienda kwao kama haujakuwa fully prepared,
wakianza kuongea yamekufa ndani yako. That's why I use time to protect myself and to fight for what is in me. I don't care who is around me. What I care is the gift in me. Mtu akija akiwa na opposition na kile niko nacho, I fight violently to keep it. The kingdom of God suffers violence and the violence shall take by force. Kuna vita katika kile ambacho tulipata. Aidha na wewe mwenyewe ukishashinda vita kwako,
ukienda kwa wanadamu uko na urahisi wa kuweza kuwa manage. If you cannot encourage yourself in times of trouble, na umebeba gift ya Mungu, uko na problem kuweza kulead watu ambao wako na troubles. Because hiyo trouble yako ikiongezeka na another trouble, another trouble, another trouble, utaenda kitandani unasema, Mungu, angalia, nilikuwa nafikiri mimi peke yangu, angalia kule, angalia kule, angalia kule. And then the spirit of God loses upon you. Inajiuzulu. Praise Jesus. Praise the Lord. Praise God. Sasa Mariamu, the gift of God came. Na ni Yesu Kristo anashuka kwa bikira, mwanamke ambaye ako very prepared, mwanamke ambaye aliishi maisha yake akijitunza. Then the gift allocates the woman. Yaani Biblia inasema kwamba ukijitakasa katika kitabu cha Timotheo, ukijitakasa utatumia chombo cha heshima. Yaani sisi ni vyombo. Vile tunaishi duniani tunaweza kuwa tunatembea tukifanya hivi na vile, lakini Mungu anawatch maneno yetu, anawatch hatua zetu, anawatch vile tuna manage watu. Why? Because we are vessels. Watu wana drink nini kutoka kwetu? Watu wanakunywa maneno ya aina gani kutoka kwa kinywa chako wakati unakaa na mtaani? Watu wanakunywa maneno ya aina gani wakati ambapo kuna fellowship na wao? Anytime you meet a person and a drink, what kind of drink is somebody taking from your mouth, from your lips? What kind of a drink mtu anakunywa kupitia kwa behavior? Kuna mtu anaweza shindwa kuongea, lakini akakutesa kwa
Kwake. Hivyo tayari anaongea.
Wanasema actions speak louder than words.
Kuna watu huongea na action. Mtu akija kwa nyumba amenuna,
Lakini kunena kwake si kwa sababu eti amenuna kwa ajili yake,
amenuna kwa ajili ya kukuumiza wewe. Anaongea na wewe language ambayo utashindwa kuifight direct. Utaumia vile hata vile unataka, ana behave silently
umemwona na behave, kinyume cha vile unataka.
So in that case anaanza ana drink poison from you.
kukutesa ndani,
How do you deal with people?
Ndio maana nasema ukiwa na hasira isikae mpaka jioni, kwa sababu hiyo hasira ni kunywesha watu kitu kisicho cha sahihi.
We are vessels
and we must protect ourselves
so that people can take pure milk from us. Maziwa yasiyogoshiwa kutoka kwetu. That is who we are. Jesus is coming soon. And he's coming to check those people ambao walitumia vinywa vyao kuedify wanadamu,
walitumia vinywa vyao kuencourage wanadamu, walitumia vinywa vyao kuondoa vitu visivyofaa na kuweka vitu vinavyofaa.
That is the church that is coming to look. Haji kuangalia mtu aliyefanya miujiza tu, anakuja kuangalia mtu ambaye ako na uwezo wa kutakasa na wengine, ako na uwezo wa kusimama katika kweli yote, ako na uwezo wa kuhakikisha people are drinking the will of God
from his tongue.
When people see you, they see God. Because how change umebaki katika ujumbe wa Mungu ambao ni constant message of God kwa ajili ya redemption. Mtu aende huko na huko arudi
aje apate this is the true message.
Sio kwamba anaenda huko anakamata huko bali ni change message. I expect aje asikie kutoka kwako about God. Badala ya kusikia Mungu kwa kinywa, anaanza kusikia majirani kwa kinywa, anaanza kusikia issues zingine za kucause disability,
instability ya faith, to destabilize faith kwa maisha ya mwanadamu. We are vessels.
Mary was a vessel to be used to carry
the gift to redeem the world.
Naye malaika
akamtembelea akasema, umejaa neema, wewe umebarikiwa. Mary, you are honored.
Biblia inasema alikuwa ni mwanamke wa kujitunza. Na hapo the gift of God haikuja tu kwa sababu ilikuja. Licha ya kwamba the house of David ilikuwa na shida zake, nyumba ya Daudi ilikuwa na shida zake, lakini Mungu hakutafuta tu mtu, alitafuta somebody
ambaye alikuwa Yusufu alitafuta, Yusufu alitoka familia ya Daudi na Mariam naye alitoka katika hiyo safari. Wote walitafuta watu ambao wako na fear of God. What I'm trying to put before you is to see the value of edifying yourself to be used as a vessel. Mungu anatumia kama chombo the way watu wakikuona unajipresent kwao wana feel hope. Watu wakiona unaongea na wao,
they see God. They are drinking from the wells of spirit from you.
Anasema ya kwamba basi nyinyi mlio na kiu njooni mnywe maji,
maji ya uhai, the words that are dripping from his mouth, Jesus.
Hallelujah. So ninaongea hivi ili uone Mungu kama vile alileta Kristo
ambaye ni roho ilikuja kuvaa kiwiliwili kupitia kwa flesh ya Mary, kwa sababu ilikuwa holy, preserved for marriage. Ndivyo ambavyo sisi bwana harusi ni Yesu, anataka tuweze kuwa blameless, anataka tuweze kutumiwa na yeye kwa ubinafsi wa mambo yake. We are used on earth not because of our agendas. Tunatumiwa na Mungu duniani si kwa sababu ya mapenzi yetu na tamaa zetu, lakini kwa sababu
ya preparation ya bwana harusi ambaye ni Kristo Yesu.
That is what Mary did. I'm not working for mere pay. I'm working
Harusi. That is what makes salvation to be salvation. That is what we call the message of salvation. Creating a man to become the spirit being ambaye anaweza ku please God with a true, pure spiritual message. That is how we are created. Na Mary katika kujisanctify na kujiweka kwa bwana harusi, Yesu alikuja kama bwana harusi, akashiriki na yeye. Biblia inasema wakati ambapo mwanamume na mwanamke wanapooana wanakuwa mwili mmoja. Kwamba Yesu anapokuja katika spirit, akakuja kuingia kwa Mary ambaye tayari ni amejitunza, ni bikira, akachukua the flesh, the blood kutoka kwa huyo mwanamke.
Mwanadamu anaumba na damu, huko ndio inaanza. Ndio maana mwanamke akianza kupata abortion mara ya kwanza, akianza kumiscarry, ni damu inatoka.
So akachukua ile damu ya mwanadamu, ile mwana wa Adamu, kupitia kwa a person ambaye amejitunza
na kuanza kulive.
And then after that, wakati ambapo tunapookoka tunatakaswa kwa damu ya Yesu na tunakuwa vyombo ambavyo we are blameless, kwa sababu maneno yetu, mawazo yetu tumekubali yabadilishwe, mtizamo wetu wa maisha unabadilishwa. We are not living to please men but to please God, because it is very difficult to please everybody and it's difficult to please a man in every area of life. Unaweza kumplease hapa, lakini pale ikawa ni shida. Ukamplease leo kwa hili, labda ni mwanamke amefulia mume nguo, ni sawa, amekuja haoni ile. Kesho labda ni chakula tu umeshindwa, mboga imeshindwa kuiva kidogo, problem, because unaweza shindwa kwa accurate kwa mambo yote, na ukifocus hawa watu waweze kukuelewa, hawatakuelewa. Live
according to the way God has called you to live. And how has God called you to live? Focus on the cross. Ukitazama msalaba utajua hii dunia mahali unaishi, akasema mnaishi kwa mbweha, mbwa, si wanyama, ni wanadamu waliitwa hivyo. Ndio maana Yesu akasema nenda ukamwambia ile mbweha na ni mfalme, nitakuwa hapa leo, kesho na kesho kutwa. Because aliona roho ya mnyama iko ndani ya mwanadamu. Ndio Nebukadneza aliweka roho ya mnyama akaenda mwituni. Hangeweza kwenda na roho ya mwanadamu. So kuna watu wako na roho za wanyama. Sasa ukiwa unaishi naye lazima uweze kuangalia the work of the cross. That's when you are able to live with the person. There are people who cannot feed themselves. Biblia imesema ya kwamba kuna wanawake ambao ni wajane ambao hata wakitaka kujifungua wawe huru hawawezi kujifungua kwa sababu yani wameshikwa na tamaa zao, kiasi kwamba wanajua njia ya uhuru lakini hawataki kujiweka, hawawezi kujiweka huru. Kwa sababu hapa pia tamaa inawavuta sana. Ndio naambia au sasa kuwa tayari, kwa sababu utakuwa umeandikisha vibaya wajane kwa listi ya wajane, sababu bado wako na tamaa za kuweza kutoka nje, bado hawakuamua unawacommit mahali ambapo pasifai.
Because wakati unajicommit kwa Mungu ni lazima ujue kwamba there are characters
ambazo lazima ziweze kuwa dead so that you can be approved to carry the mantle of God. Sasa Mary, gift has come to a woman. Imeanza kwa formed. Ilivyoanza kwa formed, Mungu ana divert attention, haongei na Mary, anaanza kuongea na Herod, anaongea na Joseph. Baada ya mtoto kuzaliwa na wakati ambapo amebeba gift, he did not expect much, but he was ready to do what was right. She was ready to do what was right. Mary hakutazamia mambo mengi,
na Yusufu naye alitoa mtazamo wake
kwa masikio, kwa maneno ya wanadamu,
masikio yake akiwapatia wanadamu. Mary naye akakatalia, yeye anaujua uzuri. Watu wengi wangetokea na wakasema, Yusufu, angalia huyu mwanamke, tangu lini mtu akapata ujauzito kwa uwezo wa Roho? Tangu lini ikatokea hivi? Hata kama imetendeka kule kwa ile mwanamke, yule mwanamke tunamjua pamoja na mzee wake Zakaria na uaminifu, lakini hao wasichana siamini. Hii damu iko na shida ya Daudi, iko na matatizo ya kujilinda. Tuliona baba yake alilala, hiyo uzao wa Daudi ulilala na mtu wa askari wake, wanaweza kuwa aleta ushawishi,
lakini Yusufu aliziba masikio, aliwezeshwa kuziba masikio.
And that is where God honored Joseph. Hakuchukuliwa tu Yusufu na Mariamu bure, Ni kijana ambaye anaweza jiamulia, lakini anasema hapana, huyu mchumba wangu namwamini, kile anaongea ni kweli. Mungu hata kama hajanitembelea, lakini kama amesema na vile namjua mimi, haijalishi watu wanasema nini. You have the gift of God. Inapitia kwa changamoto, haita manifest kuonyesha nguvu yake. Imekuwa ni mzigo kwako, watu wanaongea mambo yasiyofaa kwa sababu hawaoni nguvu ya hiyo, maana ni majira ya kuibeba, lakini unashikilia, unasema I will hold on this. This is a precious gift. Sitakubali ipigwe pigwe na watu. Sitakubali. Mary yuko na ujauzito, anasema hata mseme nini, mimi kahaba, nyinyi hamnielewi mahali nimetoka. I know what I carry. It doesn't matter how long you speak it. Anaenda kwa Joseph anamwambia, hao watu wasimpoteze Yusufu. I know what I am holding. Hao watu wasimpoteze Yusufu. Angalia Yusuf naye anasema sitapotezwa, mimi nakujua na najua Mungu hakika amekupatia neema kulingana na vile unaishi, huu mtindo wako wa maisha unaishi wewe, hakika mbingu imekuonekania. Yeye Yusufu na mke wake na mchumba wake, mchumba na wachumba walipokuwa katika mazingira ya kulemewa ya kwamba kuna kitu foreign kimeingia kwao na watu wengine ya kwamba kinaweza haribu mchumba wao, walikatalia na wakasema. And that is where inaonyeshanga how to hold the gift of God. Safari ya Mary na Yusufu inatuonyesha jinsi tunavyopaswa kuwa mwaminifu kwa kushikilia vitu za Mungu ulizoaminiwa nazo, wakati mazingira yote yanainuka na kusema kwamba hauchelewi, wewe malaya, wewe kahaba, wewe sijui ni hivi na hivi.
You need to find a way to protect
what God has given you, because people will find fault with you. Ili uje kwanza watu waje kutumia, kwanza kuwa na faida ya hiyo gift, uko na kazi ya kuonyesha kwamba unaivalue na unaiweka mpaka uweze kugrow katika hiyo.
Because it's not a gift that grows, it is you who grows to allow the gift to be active.
Jesus is the Son of God. Hakupungua kwa sababu aliingia kwa kiwiliwili kidogo, lakini kwa sababu hiki kiwiliwili lazima kiweze kuwa disciple kiko hapa, lazima iweze kupata mtu ambaye anayeweza kukuza kiwiliwili kinachoweza kuhold the grace ile.
Je, unaweza kutunza maisha yako na hisia zako na mwenendo wako uweze kushikilia ahadi za Mungu alizokupatia?
Maana si ahadi, ile gift aliyokupatia. Salvation tumeambiwa kama wakati wa Musa, Mungu alitumana malaika, Biblia inasema, na alipotumana malaika wana wa Israeli, ukisoma kitabu cha Kutoka 23, 23:20 inaongea ikisema, naye Mungu akasema, tazama namtuma malaika aende mbele yenu, naye atawaongoza, atawaelekeza, na mtaenda na kurithi nchi, msimche kisirani, maana hatawasamehe. Na akasema mtaenda muingie katika nchi ya mazao mazuri, maji, magonjwa hayatakuwa pamoja nanyi. Anasema wale ambao wanakuwa na mistari hawata mistari, mambo mengi yameongea, lakini anasema ni malaika ambaye aliyetumwa aende mbele yao, na anapoenda anaambiwa wanapomsikiliza watafika.
Anasema kama malaika alitumwa
na wao wakapotea kwa sababu hawakusikia ujumbe na mwongozo ile malaika aliyetumwa na Mungu, maana alikuwa na neno la Mungu. What about those people ambao hawatasikia the message of great salvation?
The message of the great salvation is the message of love, peace, unity, kindness, godliness, goodness, endurance, perseverance. Kuna mambo utakutana nayo, lazima hilo tunda lipatikane liko ndani yako. Tunda la uvumilivu, tunda la utu wema, tunda la amani, upole. Hiyo ndio salvation inaleta, because Christ is the image of those fruits of the Spirit. Yesu ni hiyo image,
Haya matunda ya Roho. Sasa wakati ambapo anaposema about sisi juu ya true salvation, salvation imeleta Holy Spirit.
Sasa lazima tuweze kujenga kwa mazingira
ya kulitii neno la Mungu linalofunuliwa na Roho Mtakatifu wetu, na sauti ya Roho Mtakatifu inayokuja kwa njia ile ambayo ameamua kuja nayo kwako, ili uweze kufika na kukamilisha.
Sasa Yusufu pamoja na Mariamu, Biblia inasema wakawa katika matatizo. Jambo la kwanza,
Huyu mwanamke hakupokea mtoto, hakupokea ujauzito kabla hajashikana na mume wake. Kabla ya kushikana na mume wake alipata ujauzito, akachukuliwa akawekwa, ujauzito ukaanza kuonekana, akatembea. Baadaye ako na shida ya kujitetea kwa mume wake na hiyo area, kwa sababu amebeba kitu cha thamani na anasema ni cha Mungu. Itakuwa na muda watu kuja kukijua, na ni yeye mwenyewe amue kujenga. Ndio maana Mungu anataka ujenge ni tabia ya kuweza kushikilia mambo ya Mungu, ujenge vitu ambazo structure, pillars za kujua jinsi ya kuvumilia watu wakiongea mambo yasiyofaa, ili usije ukavunjika upande mwingine. Kuweza kujenga pillar ambayo ni ya kuwa na uhakika na mambo ya Mungu, hata wakati watu wanakuambia sio hiyo
pillar ya kuweza kusimamisha kile kiko ndani yako, maana watu watakuja wasijaribu
zile pillar na kusema sio,
na hawatajaribu, wakatikisa usiku na mchana, wakatikisa
wakisha imebomoka.
Lakini lazima uhakikishe umejenga pillar
nzito katika imani yako, katika uhakika wa hilo, maana lazima utakuja utikise, utake usitake. Sasa baada ya kutikiswa, na ni kweli ni mwana wa Mungu na ni Mungu amesema anayeongoza mbingu na nchi, hakupelekwa kwa palace, hakupelekwa mahali, hata wakati kwanza anapitia uchungu wa kujifungua, alifikiri ndio itakuwa rahisi, lakini ndio ilikuwa more trouble, trouble sana, kwa sababu alikuwa anapitishwa vile. Ujue jinsi mwanadamu anakuja kukombolewa kwa uchungu. Mwanadamu hataki break space ya Mungu.
Na hii mwanamke wakati watu wanahesabiwa ndio anasikia uchungu wa mwisho, na ndio maana mahali wanapelekwa distance ndefu ya safari ya masiku, amebebana na mume wake,
mwanamke mjamzito,
lakini lazima wafike,
maana ni census
ndani ya uchungu, bado mazingira yanatengeneza. Akifika hapa hakuna mtu anamuona. Kama walijua kweli waliagree na message ni Yesu amebebwa, ni mwana wa Mungu,
wangelianza kumwangalia vizuri sana, lakini bado Yusufu aliachia mzigo wake. Gift ya Mungu ndani yako watu hawatawahi kuifuata wakati iko kwako inahitaji kutengeneza tabia yako. Gift ya Mungu ikiingia kwako inadili na tabia yako kwanza kabla ya kuanza kudili na manifestation. Inataka ipate place, wewe inajipanua ndani, inajitengenezea mahali pa kuweza kufunction kupitia wewe. So inakuanga na vita na hali zako mpaka uanze kufikiria kama Mungu na sio kama wanadamu.
Kwa ndio aweze kufocus, asisikie sauti za wanadamu wakati amebeba.
Huyu mwanamke alipomaliza kupata huyu mtoto, na baadaye mtoto baada ya miaka bado kulikuwa na kipindi ndio manifestation ilianza.
cha miaka kadhaa,
Miaka 12 unaweza lakini huyu mtoto sio kawaida. Miaka 12 huyu mtoto. Ndio yule mama anasema, walikuwa anasema ni mimi malaya. Angalia sasa.
Baada ya kipindi miaka 30,
ndio anasema hakika mwanamke mmoja anatokea, ni miongoni mwa wale wanawake ambao wewe kama uko na vyako.
Hakika nimebarikiwa tumbo lililokubeba. Lakini alikuambia hivyo masaa yako. Amebarikiwa mwanamke aliyekubeba. Na Yesu akamrejeshea
kumwambia, sio yule aliyebeba, amebarikiwa atakayeamini yale ambayo Mungu aliyatuma ama yale ambayo ni anenayo.
Asikilizaye maneno haya. Hii ni ishara. Hayo maneno yalikuwa mwanzo, lakini kuna watu nayo.
walipigana
Kuna maono ya Mungu ndani yako. Hiyo ni gift ambayo inataka kuvaa kiwiliwili, na wakati iko hapa inaanza na wewe kuanza kulinda hayo mambo, kulinda hayo mazingira. Kuna watu watapita ufanye mambo mengine, lakini utajua kitu inakwambia hayo mambo si ya kufanywa na wewe. Kuna watu watakwambia hii ndio barabara ya maisha yako, lakini karama ndani itakwambia hiyo sio, achana nayo, fatana na hii. Hata kama unaiona iko na uzito wa mambo mengine, fatana nayo. Hawataielewa leo, hawataithamini leo, lakini ukiithamini
itakuja ikuthamini na wataikimbilia.
That is how God works. Wakati unaanza kujinyima holiness, holiness ni kuishi katika obedience ili Mungu afanye kupitia kwako.
Ukianza kujinyima hizo nafasi, whatever God has Put in you can never function. Inauawa kwa sababu mwili, akina Herode ni mili, akina Yusufu wanasimamia spirit. Herode anasimamia upande wa Yusufu wa mwili na Yusufu anasimamia upande wa Yusufu wa spirit. Sasa Yusufu akishindwa kusikia Mungu abaki pale ako kiherode, Yesu anauawa. So ukiwa kimwili, gifts are destroyed. The will of God in your life will never manifest. Praise the Lord.
So hii safari inatuonyesha jinsi ya
Kuweza kushikilia na kwenda na Mungu.
Na vile ya kuwa successful kwa safari zetu, si kusikiliza watu wanasema nini, bali kusikiliza Mungu
ako na ujumbe gani. Washa taa baba. Ili kusikiliza Mungu ako na ujumbe gani. Na Mary kujifungua kwake hakukuwa ni vile eti watu walielewa ya kwamba amebeba Yesu. Alijifungua kwa sababu alijua kile amebeba na Yusufu. Kwa hivyo walikuwa wanajiweka mahali wakitafuta nafasi, hakuna mtu anaheshimu isipokuwa watu wa kusoma nyota ndio wanakuja na wanasema kuna mfalme amezaliwa mahali. People knew nothing. Even the people ambao walikuwa around, they knew nothing. Wakaletewa zawadi na watu ambao peke yake, maana Mungu hawezi kukuacha watu wote wakuue kile kiko ndani. Ataacha watu wengine waje kuambia, lakini nimeona Mungu amekuwekea kitu kikubwa juu yako.
Hao watu wawili wakija na waje waseme hakika
mtumishi wa Mungu. Unajua ile Mungu huwa anafanya wakati anaona uko na gift ndani yako, lakini bado haijaanza kufanya kazi, hutuma watu wanasema, "Hey, mtumishi wa Mungu nimebarikiwa, Mungu akubariki, unaleta sijui ni viatu sijui nini." Lakini wengine watakuangalia tu wataenda, because you can never see that. Inaonwanga peke yake na mamajusi, watu ambao wako spiritual. Watu hawezi kukuona mwanzo wako na waka appreciate mwanzo wako kama hawako spiritual. Na ni wachache wao wanaweza kuwa spiritual wakuone katika kiwango hicho.
Wengi watakuja
sio kwa sababu wako spiritual, lakini kwa sababu they want to earn from you. Ndio maana akasema nyinyi mmekuja kwa sababu mmeelewa, na kwa sababu mnafuata mkate, mmeshiba mkakula, mlikula mmeshiba.
Hii ni ishara, many shall follow you, but not because they know
what you got, but because they want to misuse you and to use you. Wale kamili ni wale walikuona ukiwa mtoto wakakuheshimu. Simeoni akasimama madhabahuni akamwinua mtoto akasema, asante kwa kuona upofu, mruhusu mtumishi wako aone.
Yule mwanamke aliyekuwa hekaluni akashukuru, akaombea mtoto kwa sababu
pamoja na Simeoni waliona,
akajua ataleta.
Lakini wengi wakati anapitishwa kamili, anapita na mtoto wake, hakuna mtu anasema yule kahaba. Lakini Yusufu alipumbazwa na huyu mwanamke, ni kitu gani aliona? Yusufu alikorogwa. Walifanya hivyo, watu watadhihaki kile unabeba, watasema umekorogeka, umekorogwa na huyu Mungu, umekorogeka. Lakini ukizidi kuendelea kusikia hiyo sauti kwa bidii,
utahepa mitego yao,
utarudi mahali ambapo Mungu alikukuitia. Maana watu mara nyingi hutaka kuuawa mahali ambapo wameitiwa kufanya kazi. Daudi hakuinuliwa mahali popote, alitaka kuuawa mahali pale pale alipaswa kuinuliwa. Musa yeye mwenyewe pale pale anapaswa kuanza ku exercise huduma yake kwanza, ndio alitaka kuuawa na akatoroka. Ndio sasa atengenezwa, alafu rudi, nimewaua wale wamekufa, wale ambao waliokuwa waue wamekufa. Yusufu amepelekwa na Mungu nchi ya Afrika, Egypt, kwa sababu na anaambiwa mtoe mtoto, maana Herode anataka kumuua, na akapelekwa. Baada ya kipindi Herode alipokufa, malaika akamtokea akiwa Egypt. Haijalishi utakuwa wapi, lakini kama uko hapo na Mungu alikupeleka, ataongea na wewe siku zote, and you always get it. Your promotion from God does not come because you pray too much, but because you listen to God.
You can be a leader, and prayer is the most
important thing ambayo ina activate ulimwengu wa roho, ambayo inakufanya uweze kudesign na kuweza kuwa ready to raise antenna zako za spirit ili uweze kusikia Mungu kwa urahisi. Lakini kama hauja develop ability ya kuwa umeomba ili usikie na usome neno baada ya kutoka kwa wave of prayer, usome neno ili revelation ije, maana ukishaomba na usome neno huwa unaliona kwa macho, because the presence of the spirit is there. Unaanza kufunuliwa na yule roho ambaye amekaa hapo, umeinvite.
Change huwa inakuja. Sasa kama hauko katika ile mazingira, hakuna faida yote unajiletea. Praise the Lord. Praise Jesus. So nimalize hii habari. Mary anasimamia the womb of Joseph. Joseph anasimamia the spirit part of a human being. Mary anasimamia Joseph, the gift ambayo the heart of Joseph, Mary, the heart of Joseph, moyo wa Yusuf ambaye anabeba Mungu vile umeutakasa. Yusufu anasimamia the spirit part of life ambayo inaweza kulinda kile kinakiona. Herode anasimamia kimwili cha Yusufu ama kibinadamu cha Yusufu. Sasa ukiona hiyo yote unaona kwamba wakati alitamia kile kiko moyoni na akajua hakilindwi na kukaa pale comfortable, afadhali aende nchi asiyojua, lakini sauti imemwongoza aende ya rohoni, ili hiki kilindwe, hata kama ninaona kama kinanitesa, kinanipeleka huko na huko, sikunitesa. I am ready to protect what God has carried by the price I'm supposed to pay on earth, by lacking what men want. Kwa kupungukiwa kwa vile vitu watu wanataka, wacha vinipungukie kwa kipindi, mjue vile kuhifadhi Mungu. Calling kwa mfano yangu, nilipokuwa naanza na Mungu, tayari nilikuwa naambia niondoke Mombasa, kuna kazi kuna huko, na wengine wakanipatia nafasi, lakini kwa sababu ati Mungu amenitengeneza. Lakini nikasema God amekuwa ananitengeneza kwa sababu ya kubeba mambo yake, sio kubebea watu maono yao, bali kubebea Mungu maono yake. Haikuwa inaonekana zamani. Nakumbuka mmoja alisema utajuta. Lakini kama nitajuta nini? Ndani yangu nilijiambia sikumregesha, lakini nilielewa, I understand the level of understanding ambayo nimeelewa na Mungu kutengeneza mwanadamu kwa ajili ya kubeba kitu fulani. Na nikasema nitasimama hata kama Mungu aonekane maisha yangu yanaonekana yaeleweki, lakini nitatunza ile sehemu nimeisikia ndani yangu kwa sababu hawaijui na hawataielewa, na nikijiuza kwao kwa sababu hawajaielewa, nimejiua mimi. Protect what God has given you. Don't sell it cheaply kama vile Esau aliuza urithi wake kwa Yakobo. It's very dangerous. Kile kiko ndani yako huwa unaweza kukitrain na vitu rahisi rahisi. Opportunities zitatokea. Sasa Joseph alisikia sauti. I want to ask you, is your spirit active enough to hear from God about what you're supposed to do kwa ile maisha Mungu aliyokuwekea uyafanye duniani? Maombi ni kuweza, hakuna kazi yote ya maombi kubwa isipokuwa kuweza kuactivate spirit ili uweze kusikiliza kwa urahisi maono. Lakini kama unaenda kwa maombi na unatoka huko vile vile, unateseka. You are earning nothing, you are gaining nothing. I want you to understand what prayer is. Prayer is searching the spirit you so that it can advise you. Ambayo iko sanctified by the word of God. So prayer is not enough. You must read the word of God so that your spirit can have understanding ya kwanza about that God. Ili message yoyote ikiwa inatoka ambayo haiko ni ya kiungu, message ya Mungu uliofunuliwa na Roho Mtakatifu ndani yako itaipinga hata kama inajionyesha. Anasema wakati mwingine malaika atajionyesha kuwa ni malaika, malaika wa shetani atajionyesha kuwa malaika wa nuru. Ataleta ujumbe ambao unakaa kama unafanana hiyo. So kama una ujumbe wa Mungu utaona distortion. Kuna watu walisema wameona archangels, lakini si Archangel Michael, na akaja akawaambia basi Mungu amesema. Kumbe si Mungu alisema. Mungu amesema kanisa mwanzo kulipeleka hivi na hivi na hivi. Mungu amesema huyu ni mjinga kufanya hivi na hivi. Kumbe hata si Mungu. The word of God is the basis of your salvation life and faith. Maono yote hupimwa na neno. Kwa hivyo kama si msomaji wa neno, unapungukiwa utakaso wa ufahamu wa Mungu unapunguka kwa moyo wako. So even visions na kuchanganya. Watu ambao huwa wanatembea na visions na wasome neno la Mungu ni hatari sana. Wanaweza koroga kanisa. Watu ambao wameitwa na kipawa na wako na kipawa, either ni manabii, either ni watenda miujiza, lakini hawako deep in the word of God, wanaweza koroga watu sana. It doesn't matter miujiza unayofanya. Unaweza fanya miujiza, lakini knowledge is always important. Unaweza kuja na dreams na zikachanganya watu kwa sababu you don't know how even to measure your dreams. Haujui jinsi ya kutengeneza vision zako. Na ukaja ukasema kabisa malaika amenitokea na nikamwona na ni kweli. Na amekuja kabisa ameangaa. Na Ataleta sense ya kiungu, maana anasema atajigeuza kwa malaika wa nuru. Maana malaika wa nuru si mwangaza anapita, kuna sense fulani ataicreate ya kukudeceive, na yale atakayaleta anaweza kukufanya uweze kudivert from your thinking. Biblia inasema ya kwamba hata wakija wakihubiria, hata kama ni malaika ameleta ujumbe kweli, ni malaika, sio shetani huyo, malaika wa giza, malaika, lakini haufanani na injili ya Kristo yohubiri, msimkubali. Ili kuonyesha kwamba ulimwengu huu uko na mambo yake. So Joseph alitembelewa na malaika kwa sababu aliishi katika sanctification. Ali hold the word ambayo imeletwa na huyo malaika na akajua kutaleta injili. Lakini sasa hizi hawezi ku receive message from any world of the spirit because many forces speak and many spirits speak and many angels speak and also God speaks. Na Mungu anaongeaga loudly kupitia kwa neno lake kwanza, alafu anaiprove kupitia kwa maono, kupitia kwa miujiza na ishara, maajabu. Nataka niwafundishe hapa leo, niwaambie ya kwamba it is a high time now for you kuangalia kama wewe kama chombo kile kilichowekwa ndani yako kinakaa katika maeneo ya kuchinjwa ama kiko katika eneo ya kulindwa. Na je, unakitunza na kukilinda ama umekiachia mikononi mwa fikra na fahamu za watu wasiofaa? Ask yourself if you are in the right condition. Because you cannot develop in spirit if you don't know how to keep the gifts of God by the instructions of the Holy Spirit through His word and the visions that are sanctified by the word of God. Nimewachia hapa na nimewaweka ndani kwa kiasi ambacho ninaamini ya kwamba Mungu atawasaidia, ataenda kuwatenda mambo ambayo yanayopaswa kuweza kufanyika kwenu. Tunapaswa kuweza kulisha roho zetu neno la ukweli la Mungu. Carnal thinking destroys the will of God in human life. Kufikiria kimwili kuharibu maono ya Mungu huwa ina, kwa sababu Herode anataka kusimama nafasi ambayo si ya utawala ambao Mungu ameleta mtu akuja kutawala wanadamu na fikra za Mungu, lakini ako na uchungu na wivu. So mwili wako unaweza kujishikilia kutaka kuweza kuwa na kind of life na ukaresist Mungu kuweza kujifanyisha kazi ndani yako. So Herode ni anything ambayo inakudisciple kuweza, ni matendo ya mwili yote yaliyokuongoza kuweza kujiendea katika njia. Huyo ndio Herode. Herode ni hisia za mwili zinazojiinua kwa mtu na zinapinga hisia ya roho ambayo inayopaswa kuweza kutumiwa na Mungu kuweza kufanya Mungu aweze kuleta utukufu wake duniani. The potential that is in your spirit man can never ever be compared with the potential that is in a natural man. Uwezo ulio kwa mtu wa rohoni, uwezo ambao wa kubadilisha maisha ulio kwa huyo mtu wa rohoni hauwezi ufananisha kabisa na uwezo ulio katika mtu wa mwilini. Ukitembea na mtu wa mwilini ndio inaambiwa umelaaniwa. Ukitembea na mtu wa rohoni umebarikiwa. Kwa sababu mtu wa rohoni amebeba utajiri wa ukweli na ulio na nguvu, na utajiri usio na majuto, utajiri una protection from above, utajiri hakuna mtu ambaye anaweza kuharibu. Lakini mtu wa mwilini, anybody can claim that. The rules of the nation can destroy that. Courts can destroy that. But if ni Mungu ameamua, Herode atakufa kwa kiti. Umenipata? Yeah. So kama the potential you have in your spirit is the life ambayo iko so greater, then you need to fight to live in spirit. Uking'ang'ana kuishi katika roho, uta acquire, utapata maisha ya kuzidi na ya kiasi. Mungu abariki. Naomba tusimame tunapoenda kuomba masaa haya ambayo ni masaa ya saa 2. Jana tulisema tunaingia katika kiwango cha kuweza kuongea na kuinua mtu wetu wa rohoni ili aweze kuifanya ile kazi ya Mungu